Karibu sehemu ya pili. Nataka nikuonyeshe ChatGPT, namna ya kuifungua, okay? Namna ya kufungua ChatGPT, okay? Na ChatGPT ni moja ya akili bandia apps za mwanzoni au platform za akili bandia za mwanzoni kabisa, okay? Na hii ni ya mwanzoni kabisa kuliko kabla hata ya hizi akili bandia zingine ambazo zimekuja, na hii ipo chini ya kampuni inaitwa OpenAI. I hope umewahi kuisikia. Yaani hii ndo akili bandia ambayo karibu kila mtu anaisikia. Wengi wanajaribu hata wajifunze, lakini hawajui ni kitu gani. Okay. So ChatGPT ni chombo cha akili bandia kinachotengenezwa na kampuni inayoitwa OpenAI. Ni programu inayoweza kuzungumza na watu kwa lugha ya kawaida, kutoa majibu ya maswali, kusaidia kuandika maandishi, kutoa ushauri na hata kufikiria mambo ya ubunifu. Of course inaweza kutoa hadi ushauri. Nitakuonyesha namna ya kujiunga, okay? Namna ya kujiunga na ChatGPT kwenye video hapa hapa. Okay, ngoja nikuulize kwa mfano, unaweza ukaiuliza ushauri kwamba hii AI unaweza ukaiuliza hivi. Mke wangu, je, naweza kumrudisha? Si inachokujibu. Kuna watu yani ambao wameshajua hii, you see. Pole sana kwa changamoto unayopitia. Kuachana na mtu unayempenda inaweza kuwa hali ngumu sana kihisia. You see. Wale mnaopenda kuwa motivated, lakini ikiwa unatarajia kumrudisha mke wako, kuna mambo muhimu ya kuzingatia. You see, nimeiuliza kwamba nimeachana na mke wangu, je, naweza kumrudisha? Inaanza kunipa vitu vya kuzingatia. Jitathmini mwenyewe, wasiliana kwa amani, tafuta ufumbuzi wa changamoto za zamani, heshimu hisia zake, jadili hatua ya mbele, pata ushauri wa wataalamu. You see? Eh? Unaweza sometime, naomba unisaidie namna ya kupika chapati. Okay? So yenyewe itakusaidia. In short ni kwamba inatoa hadi maamuzi. You see, sasa hivi imeweka videos. Ukiklik hapo hizo unaweza ukafungua kabisa. Sio, umenielewa mpaka hapo? So inakuletea viungo, utumie kiasi gani, hatua za kupika, andaa mchanganyo, kanda unga, gawa unga, fanya hiki, tandaza, rr. Okay? You see. So hii inaitwa akili bandia. Sasa naomba tuende kwenye namna ya kufungua akaunti ya ChatGPT. Okay. Tuombe leo mtandao usisumbue. So cha kwanza utaandika hapa juu ChatGPT, hata kwenye simu yako. Ya, mimi natumia zaidi kwenye simu kuliko hata kwenye kompyuta kwa sababu sikai na kompyuta muda wote. Nitakuja nichague hapa OpenAI. Nilikwambia ChatGPT ni kampuni ya akili bandia iliyo chini ya OpenAI, okay? Nitafungua hiyo sehemu. Then nikifungua hapa itaniletea huku pembeni kulia, sijui kama unaona login, nabonyeza. Nikibonyeza login itaniletea sehemu ya kujaza hizo nini, hizo login. Of course naweza nikajaza taarifa za ChatGPT hapa kwa sababu kuna eneo hapa kwenye start now, lakini itafika muda itakuletea limitation ya kwamba unahitaji kufungua nini account. Nikibonyeza start now hapa inaweza ikanipa kabisa, ikanifungulia sehemu ambayo naweza nikaanza kuiuliza. Mfano naweza kuuliza mambo vipi, okay, mambo vipi, na itakujibu, okay. Lakini for now we have tufanyeje? Tufungue. So nitakuja hapa kwenye sign, yani imefunguka sign up for free, nitakliki hapo, okay. Nitabonyeza sign up for free, sign up for free. Naona mtandao unasumbua, inazunguka sana. Inazunguka sana sana sana. Ngoja tuisubirie tu. So nimekuonyesha hizo basics na hii itakusaidia sana. Unaweza ukauliza maswali kwenye comment. Okay. Sasa always ngoja nikwambie hizi teknolojia mpya wazi, kuna watu waoga tu wanaogopa kila kitu. Yaani kuna watu wao ni waoga, yaani uoga upo ndani kwenye damu. Okay. Hupaswi kuogopa chochote. Sasa hapa already have an account, login. Sasa mimi nataka ku open account, okay? Nataka ku open nini account? Nitaingiza email yangu hapa kidigitali@gmail.com, nitabonyeza neno continue, okay? So cha kwanza lazima uwe na email, okay? Email ambayo ni active, siweke email ambayo haipo.
Sababu kuna wengine wana email zilishapitwa na wakati, hazipo, isha expire. Okay, so mtandao kidogo inazunguka. I don't know why imeniletea hivi na password tayari ipo. Okay, niliwahi kufungua sasa basi. Okay, let's try. Ngoja tufanye hivi, ngoja nikaangalie kama na email nyingine huku. Ngoja niangalie kama naweza kupata email nyingine nitumie. Okay, nitumie email ya hapo. Ngoja nitumie hii kwa sababu hiyo email tayari inaonekana nilishafunguliaga account, therefore huwezi ukafanyeje, huwezi ukafungulia tena. Nataka nikuonyeshe namna ya kufungua account, lakini mimi tayari nina account. Okay, tayari na account. Kama una haraka sana unahitaji kupata majibu ya haraka, unakuja tu hapo kwenye start now hapa unabonyeza. Okay, ukibonyeza start now itakuja ikufungulie sehemu ya kuuliza maswali, unaweza ukaanza kuuliza, lakini itakudai mwisho wa siku itakudai tu login. Okay, yes, so you see, so ni bora ukaja hapa kwenye sign up for free au kulia kule kwenye sign up. Okay, so nimeshabonyeza hapo, inazunguka. Lazima uelewe kwamba lazima ukifungua account haitakuwa inakusumbua, yaani ukiwa ndani ya account, na ili ufungue account unahitaji email. Okay, kwa mfano hapa maana yake mimi nitatumia email hii hapa, utabonyeza neno continue. Ukiwa na email yako, maana yake utatumia hiyo email ulionayo. Lazima hiyo email iwe active, sije ukafungua account alafu email yenyewe hujui iko wapi, hiyo itakusumbua sana. Tulikuwa tuna upload video hapa, sijui imefikia wapi. Okay, nadhani tayari imepanda. So nimekuwekea video ya kwanza hiyo. Okay, let's keep going. So hii ni sehemu ya pili. Inaniletea password, naweza nikaingiza hii password ya password ile ile, utabonyeza continue. Okay, so utaingiza password yako hapo na wewe unaweza ukasave password kwenye kompyuta ili ikae kwenye kompyuta. Okay, kuna codes unasema wamezituma kwa, unakuja kwenye email huku, unakuja unaangalia hapa kwenye email, email ambayo nimeifungua ni hii hapa, Microsoft account rewards, hii hapa. Ngoja tuitafute hiyo email, hii hapa juu, ChatGPT. Kwa hiyo nitafungua au nitachukua tu hapa, hizo codes ni hizi hapa. Okay, unazichukua hizi codes una copy au unazichukua umezimeza. Wengine sio mnapenda kumeza, unakuja unazipaste hapa, unabonyeza continue, kisha bonyeza continue tayari. Kwa hiyo lazima email iwe active ili itumiwe hizo codes uje uziingize huku, alafu ndo utaanza kuingiza jina tap, itakuomba birthday sijui nini. Nitajaza tu hicho ambacho kinakuja. Okay, labda 99, labda umezaliwa mwaka gani? Labda umezaliwa 2000. Okay, tabonyeza hapo. Tell us about you. So tunafungua akaunti ya ChatGPT kabla hatujaingia deep zaidi kukuelekeza. So hapa tayari nakuwa nimeingia, okay? Nakuwa nimefanyeje? Nimeshafungua akaunti yangu. Maana yake hapa hata kama nitaandika vitu vinabaki. Umenielewa eh? Okay, let's go. Sasa kuna ChatGPT za aina tofauti, tutasoma hapo mbele. Okay, ask anything. Hi. Hapa sasa hii ChatGPT ni bora kuliko ile ya mwanzoni. Sawa eh? Yes, kwa sababu hii ndio ya mwanzo kabisa. Mambo vipi? Okay. Unaweza ukaiuliza mambo vipi, kakujibu Kiswahili vyema kabisa. Okay? Poa sana, vipi wewe? Mambo freshi? You see? So hii ni ChatGPT ambayo nitakuelekeza, ina vitu vingi sana na nitakuwa nakuelekeza kitu kimoja baada ya kingine. Nataka tu nikuelezee ChatGPT. Sitaki ni kwenye masomo yetu ya artificial intelligence Huko ndo tunasoma vitu ambavyo ni deep zaidi. Hapa nataka tu watu waelewe ina uwezo wa kufanya nini. Okay? Mfano hapa naweza nikaiambia kwamba naomba unipe picha ya, ngoja tujaribu rais wa Tanzania. Ngoja tuone. Sijawahi kuiuliza hili swali mimi. Tuone itatujibu nini. Kama haijatuambia nenda ka Google. Kuna wakati itakwambia maswali kama hayo, nenda ka Google. Lakini kuna muda itakucholea picha kabisa. Okay? Yes, inasema hii ni picha rasmi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaona na jina inamjua, sijaiambia jina mimi, na imeenda kuchukua wapi? Hilo jina inaenda kulichukua Instagram au sehemu yoyote. You see, picha imeleta hii hapa. Okay? Si ni yeye huyo. That means unaweza ukachukua picha ya mtu, ya rais, vyovyote vile, you can take it. Inakupa taarifa za ajabu sana. Tutasoma deeper zaidi. Unaweza ukaiambia naomba picha ya mama na mtoto wakisali ndani ya nyumba nzuri wakiwa wamezungukwa na maua mazuri. Ishia hapo tu kwa sababu nataka nikufundishe tu. Okay, so you can request, na hizi picha ambazo unaziona hapo unaweza ukadownload. Okay, you can download all the photos. So I hope hiki kitu kitakusaidia sana wewe pia kwenye mambo yako. Wengi wanapenda picha, wengi wanapenda picha. Kwa mfano those guys of TikTok ambao unaona wananyoosha, wanaweka picha nzuri, wanaweka na lyrics. Ni very easy. Unaweza ukatumia AI kufanya kazi kama hiyo. Okay? Unaweza kuingiza sauti audio, kuna AI inaitwa Descript, unaingiza audio inakuletea maneno. Okay. So hii inaendelea kutengeneza hiyo picha. Okay. Kidogo ChatGPT haiko faster sana kwenye kufanya nini? Kwenye kutengeneza picha kuliko AI zingine ambazo nimefanya nazo kazi. Why? Because yenyewe ilianza kama chatbot, okay? Yeah, lakini hii inaweza kukuletea mambo makubwa na ya ajabu. Mimi nitakufundisha hadi namna unaweza ukatengeneza vitu vya ajabu sana kupitia ChatGPT. Wewe endelea tu kufuatilia hapa hapa na hii itakusaidia sana. Okay. Kama unahitaji kujiunga kwenye yale madarasa yetu ambayo ni advanced kabisa, sio tu ChatGPT, tunakufundisha AI nyingi, AI ambayo inaweza kukutengenezea kalenda, ratiba ya siku nzima, inaweza kukubadilishia sauti ikaja kwenye maneno, inaweza kufanya mambo mengi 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 sana. Unaweza my friend, sasa hivi watu hawaendi tena photoshoot, umeelewa? Yes, una upload picha tu, unaiamuru itoke namna gani. Kwa hiyo wazee wa photoshoot sasa hivi na pole yao kiukweli, pole yao sana, kwa sababu mtu anaweza akafanya hiyo kazi ndani ya muda mchache. Maanake kama mimi mwenyewe mtu anakuja anataka picha, naweza kutengeneza tu, sihitaji ya picha sijui itoke vipi. No, no, no. Yeye mwenyewe atachagua picha ipi kati ya hizi. Okay? Na picha zinakuwa nzuri, quality HD moja hivi ya hatari. Yaani ni zaidi ya picha ambazo zimepigwa na kamera. Sijui unanielewa. Yes, so ni teknolojia ambayo ukiwa mjanja utaitumia kwa faida, lakini ukiwa sio mjanja pia itakucost. We are still waiting. Hii picha naona inachukua muda wakati ina load. Okay, you see? Yeah, umeona huyo dada kama maelekezo ambayo nimetoa, na unaweza ukadownload even now. Unaona hii alama ya kudownload huku juu, naweza nikaclick hapo na nika download. Okay, naweza nikai download au hapa nikaja kwenye save as, nikaenda kuchagua pa kuiweka ni wapi. Okay, I hope hii kitu utakuwa umenielewa namna gani unaweza uka create, you see. So naweza nikaiweka hapo kwenye kidigitali PNG save.
Inakuwa imeingia kwenye kompyuta. So AI, ChatGPT ina uwezo wa kufanya vitu kama hivyo, lakini pia ina uwezo wa kucreate PDFs. Okay, PDFs kwa mfano, ngoja nikwambie kitu, nitakuonyesha kwenye video inayofuata, nitakuwa nakuonyesha kitu ambacho ChatGPT inaweza kufanya, okay? Namna ya kufanya hivi kwa kutumia ChatGPT, namna ya kufanya hivi video nyingi zaidi na zaidi. Mimi nikutakie siku njema, na hii ni ya bure kabisa hapa, hii sio ya kulipia. Okay, this is the free one. Mimi nikutakie siku njema, endelea kufuatilia hapa na utafaidi vitu vingi sana.